Mambo mema ya nchi Mungu ameyaweka katika moyo na akili ya mtu. Shika hilo utanielewa. Mambo mema ya nchi, sio ya mbinguni. Mema ya nchi Mungu ameyaweka katika moyo na akili ya mtu. Unapotakaswa akili, unapotakaswa moyo, haya maeneo mawili, unaanza kufikia hatua ya kuona mema yako yalipo na unaweza kuyaendea na kuyapata. Unapotakaswa akili, unapotakaswa moyo, unafikia kuyaona mema ya nchi yalipo. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, neno ni taa. Neno ni taa. Zaburi ya 119 mstari wa 105.
Zaburi 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu.
Rudia tena.
Neno lako ni taa ya miguu yangu.
Ehe.
Na mwanga wa njia yangu.
Tunazungumzia neno tu hapo. Neno ni taa ya miguu. Sikiliza, achana na wanadamu, achana na walimu wa uongo wanaokuingizia uzushi wa kupoteza, achana nao. Tafuta neno, tafuta mwalimu aliyebeba kweli. Achana na walimu wenye uelevu. Hao wanaweza kuingiza uzushi ndani ya kweli. Ni mwenye neno anaweza kuwabaini. Sasa neno hili ni taa ya miguu. Sasa likishafanyika taa, linakupeleka mahala pa mema yako. Ndio nimekwambia unaanza kuona fursa, unaanza kuona cha kufanya, unaanza kuona ujasiri wa kufanya. Kumbuka nimeshatakasa kinywa chako. Kwa hiyo likitoka linatimiza jambo. Taa. Kwa nini linakuwa taa? Linakuonyesha mema yako yalipo. Haupapasi papasi kwenye nchi. Na ndio maana wakati nawafundisha mwanzo niliwaambia na narudia tena katika maisha yako, usijaribu kunajisi nchi aliyokupa Bwana Mungu wako. Narudia, tunafundisha polepole. Usiingiziwe uzushi wa kupoteza wa kiharakati. Narudia, hautakaa uone kitu. Wanaharakati wakikupandia harakati zao, wao ndio watavuna kwako. Wewe utavuna kitu. Utaishia kuwa mwanaharakati na mpinzani usiye na kitu. Mungu hakukuleta duniani kuwa mpinzani wa watu. Mungu amekuleta duniani kukubariki. Ndio maana ukisoma Mwanzo 1:28 na anasema Mungu akafanyaje? Akawabariki. Nataka uzione baraka zako, usiingie kwenye mapando ya harakati ukafa bila baraka zako juu ya nchi yako. Mimi nakufundisha kweli. Mungu akawabariki. Nizungumze jambo. Mnataka niwaambie? Kazi ya harakati ni kuwaona watu wabaya tu. Kazi ya harakati huwezi ukaona baraka. Narudia, mapando ya harakati yanakujalia kuwaona watu wabaya na kuwa mkosoaji mzuri. Sasa nisaidie kumwangalia mtu mmoja. Wewe Mungu amekuumba kuwa mkosoaji au kuwa uliyebarikiwa? Muulize akili yake sasa ina nini? Muulize. Sasa mbona mtaki kuulizana? Muulize. Mwambie ni neno gani ambalo Mungu amekuumba wewe kuwa mkosoaji. Nataka kuongea nini? Kujipanga ukosoaji ni kuondolewa kwenye baraka. Usione kile kilicho katika neno. Halo? Ndio ninarudi hapo. Usikubali mapando yanayokula baraka zako. Usikubali. Hebu mwangalie mtu mmoja kwenye kichwa chake hivi, mwambie hivi, mwanaelewa mchungaji anachoongea? Ni neno pekee la Mungu ndiyo taa ya miguu. Kazi ya miguu ni nini? Kukupeleka mahala pa baraka zako. Sasa unataka nini wewe? Mwambie mwenzie achana na mapando ya harakati. Mimi nakushauri tu, kama unaweza kazana, kama umeng'ang'ania, kazana na mapando uliyopandiwa. Mimi nakufundisha kweli. Hautaacha jina hapa, hautaziona baraka zako juu ya nini? Ya nchi. Hakuna baraka zinapatikana kwa harakati.
Baraka zinapatikana kwa kushika neno na kutunza neno na kutendea kazi neno. Na unaniambia una maana gani? Mtu anayebarikiwa kupitia neno hazuiliki. Hazuiliki. Maana amebeba kweli. Tuko pamoja eh? Hata akija mtu akakufanyia fitina kule kule kwenye vikao anasema jamani, hapana, hapana, hapana. Mbona haiko hivyo mnavo sema? Mnanielewa nachoongea? Watapanda fitina, lakini hata kaa kwenye vikao kule kule wenyewe wanasema hapana, hapana. Kwa nini? Neno linakutangulia. Ndiyo maana Yesu alivyoandaliwa mashtaka akapelekwa kwa Pilato. Pilato akasemaje? Sioni kosa juu ya mtu huyu, mimi sioni. Wameyapanga mashtaka vizuri, amejifanya mwana wa Mungu, amejifanya ni mfalme wa nani? Wa Wayahudi. Yesu alikuwa hajibu nini? Neno. Kwa nini? Lile lililokuwa ndani lilikuwa linafanya kazi. Pilato hakulala, Herode hakulala kwa sababu ya neno. Halo. Kwa hiyo linakuangazia. Ndio maana nakuomba, kama wewe ni Mtanzania, kama wewe ni wa Mwanza, kama wewe ni wa Musoma, kama wewe ni wa Bariadi, kama wewe ni wa Singida, kama wewe ni wa Shinyanga, usijaribu kutembea na roho iliyopandikizwa ya kunajisi nchi ya kupewa Bwana Mungu wako na kusaidia, hutaziona baraka. So it is your choice. Kama tumeng'oa roho ya mafarakano na wewe umejiandaa kuwa mwana mafarakano, ni wewe mwenyewe. Lakini mimi nakufundisha kweli. Unataka kuacha dunia umebarikiwa, ndio, shika neno la Mungu, shika kweli, uzione baraka kupazo Bwana Mungu wako. Ushahidi wa Korinto wa kwanza 2:9
Wakorinto wa kwanza 2:9 inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
nasemaje? Mambo ambayo Mungu alimeandalia nani? Wampendao. Nani ameandaa? Mungu. Sasa unawezaje kuyapata mambo yaliyoandaliwa na Mungu? Unaongozwa na neno lake. Ndiyo. Korinto wa kwanza 2:9. Yako mambo yameandaliwa, lakini anawezaje kupatikana? Kuongozwa na neno. Hauwezi ukaamini unatoka kwenye ukoo wa waganga wa kienyeji, ukoo wa watambikaji, lakini katikati ya huo ukoo anatokea mcha Mungu ambaye ni wewe. Unatokea ukoo wa watu masikini wanaolala makaburini, lakini anatokea mtu aliyebarikiwa ni wewe na kizazi chako. Kwa nini? Kwa sababu ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unasema mambo ambaye Mungu amewaandalia wale yako wapi sasa? Yako wapi? Kwenye nchi yanapatikanaje? Kwa kuongozwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yako mambo uliyoandaliwa unaweza kuwa unaanza kuyaona katika lile neno, unaanza kuyaona katika lile fundisho la kweli, unayaendea, ni neno litakuongoza. Haleluya, haleluya. Lakini sasa mwambie mwenzio, lakini unawezaje kuyafikia? Ni jukumu lako binafsi kulipanda lile neno. Kazi ya kulipanda ni yako, ni jukumu lako. Tendea kazi lile neno ulilofunuliwa unaloliamini. Yaani tenda sawa sawa na ulivyosikia. Yakobo 1:22
Yakobo 1:22 inasema, lakini iweni watendaji wa neno,
inasemaje? Lakini iweni watendaji wa neno,
wala si wasikiaji tu,
ya wala si wasikiaji tu.
hali mkijidanganya nafsi zenu.
Maana usipotendea unajidanganya, unasema mimi naamini, mimi naamini. Sasa unaamini nini? Kila mtu anatendea kazi kila anachoamini. Tendea kazi, chukua hatua. Neno la Mungu linasemaje? Mungu bariki kazi ya nini? Ya mikono. Sasa ona katika roho, fanyia kazi. Achana na wale masalia waliokuwa wanataka kwenda Ulaya eti wanafanya maombi uwanja wa ndege, ndege shuke wachukue. Sasa hii ni akili kweli? Hivi umewahi kuona ndege inatua barabara ya gari? Tendea kazi, mwambie mwenzio acha akili za uvivu. Ndio si nani aliwafundisha hiyo? Wale wa Kristo Masalia, wanaitwa Kristo Masalia. Eti wameenda wamechukua mabegi, wameenda karibu na uwanja wa ndege, wamefundishwa na mwalimu wa uongo, eti wanafanya ndege shuka tupande. Watu hii dunia hii. Mwambie mwenzio wewe unapandiwa nini humo ndani? Yesu oe. Kwa hiyo tu watendaji wa nini?
Baraka zipo, neema ipo, sawa sawa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, wewe mwenyewe utendee kazi nini? Neno. Hilo zingatia. Ni kama yule binti yangu aliyesikia anafundisha kujiamini, kumbe alikuwa kwenye maono anaona biashara yake sokoni. Ile siku amepata neno, akaondoka, akaenda akachukua mzigo, ukaisha ndani ya masaa 2. Alitendea kazi neno. Ina maana alirejea tumaini lake. Huyu mtu alikuwa na ndoto ya biashara siku nyingi, haikuanza siku hiyo. Neno lilivyoingia ikampa kuona ile ndoto yake. Yesu oye. Haleluya. Lakini jambo la pili, epuka kuongea kinyume na neno. Epuka. Usiongee kinyume na imani yako na neno. Sasa nikwambie kwa nini watu wengi wanaongea kinyume na imani yao? Kwa sababu hawana nini? Hawana neno, wameshapoteza tumaini. Mtu ukipoteza tumaini unaongea kinyume na imani yako. Shida iko hapo kwenye kupoteza tumaini, ni kwa sababu hawana neno. Hawaoni tena yale matarajio yao.